Timu yoyote ile itakayonihitaji mimi nipo ridhaa kwenda kucheza, ila
Haya, nyota kutoka katika kikosi cha Lipuli Football Club ya pale mjini Iringa ambaye yeye anasema kwamba mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa msimu huu hatoendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Lipuli. Mshambuliaji huyo ambaye ni hatari kwenye kufumania nyavu tayari ameanza kuanza kuhusishwa na vilabu vikubwa ikiwemo klabu ya soka ya Yanga, huku nyota mwenzake ama mshambuliaji mwenzake pia akisema kwamba na yeye pia yuko tayari kwenda popote ambapo mshambuliaji huyo mwenzake ataenda kwa sababu ya chemistry ama maelewano ambayo wameyatengeneza mpaka sasa hivi kwenye kikosi hicho cha Lipuli Football Club. Na akiitaja pia Simba ama Yanga pia, yeye anasema kazi yake ni kucheza soka, kwa hiyo yupo tayari kuweza kucheza popote pale, na Lipuli wameshakwisha kumzoea, kwa hiyo anahitaji changamoto mpya. Je, ni Jangwani ama ni wapi? Basi utafahamu hapa. Karibu sana, ni kukaribisha uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa kama ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Na yaona maoni ya watu wengi, na pia tutaendelea kuweza kufanyia kazi ama tutafanyia kazi kile ambacho umeendelea kuweza kukiandika. Kwa hivi sasa taarifa nyingi ni kuhusiana na tetesi za usajili ama kuelekea kwenye usajili wa dirisha kubwa na hii imeongeza chachu zaidi kwa sababu baadhi ya wachezaji tayari wameshaanza kuweka wazi kwamba msimu utakapomalizika basi hawatoendelea kuweza kutumikia vilabu ambavyo wanavichezea. Mmojawapo ni Darwesh Saliboko pamoja na Paul Nonga. Hao ni wachezaji wote washambuliaji kutoka katika kikosi cha Lipuli, ambako Saliboko anasema kwamba yeye yuko tayari kuweza kucheza popote, lakini yuko tayari kuweza kupata changamoto mpya, na amesema kwamba yuko tayari kuweza kumfuata popote pale ambapo ataenda Paul Nonga kwa sababu ya chemistry ambayo wamekwisha kuweza kuitengeneza. Kwa hiyo hayuko tayari kuweza kuachana na Paul Nonga. Sasa vipi kama vilabu hivi kubwa kwa maana ya Yanga pamoja na Simba kama zikiamua kuweza kuwachukua wote wawili, maanake ni kwamba watakuwa wameua ndege wawili kwa jiwe moja. Na kwenye dirisha dogo la usajili pia Daruwesh Saliboko alihusishwa sana kujiunga na kikosi cha Yanga. Hebu sikiliza haya mazungumzo ambayo aliyafanya Daruwesh Saliboko akizungumzia ama akiweka wazi kuhusiana na hilo. Ilikuwa ni moja kwa moja kupitia Clouds FM.
kwanza timu yetu walokuwa wengi ni vijana wadogo, wanahitaji kucheza mpira na kupambana. Umri kidogo umeenda, ni wachezaji wachache, ila nafurahi tumeweza kuungana nao na kupambana na kuweza kufanya vizuri, hasa mmoja wapo mfano kama kaka yangu Paul Nonga, and combination yetu mimi na yeye imeenda vizuri. Yani natamani hata huko kote tutakapokuwa tunaenda tuwe pamoja mimi na yeye, kwa sababu ndio mtu ambaye naona nikicheza naye huwa pale na enjoy, na yeye nadhani akicheza na mimi huwa na enjoy. Hata kipindi fulani ilitwa timu ya taifa ile, alienda yeye kule kaenda kutuwakilisha sisi. Haikuwa nzuri sana kwa nchi, tulienda kule tukapoteza, ila mimi nilikuwa na imani kama inawezekana twende wote mimi na yeye kule, ila naomba Mwenyezi Mungu anaweza akajalia nikaenda hata siku moja ukasikia Paul Nonga, Saliboko timu ya taifa, au labda klabu fulani labda kubwa katika Tanzania, twende tukaendeleze ile combination yetu, kwa sababu combination ile ilianza muda toka msimu mwaka jana, tulikuwa tunacheza wote pamoja, tumeigeni mpaka msimu mwaka huu na tumeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahi sana napokuwa nikicheza naye, na napokuwa nikimkosa huwa napata wakati mgumu sana. Kwa hiyo naomba ni popote atakapoenda, kama inawezekana basi tuwe tunaenda pamoja.
Daruweshi umemzungumzia Nonga na yeye ameshasema mkataba wake ukiisha Lipuli mwishoni mwa msimu huu anaondoka. Kwani wewe mkataba wako unaisha lini?
Mkataba na Lipuli bado upo, utaisha mwezi wa 12 mwaka huu. Timu yoyote ile itakayonihitaji mimi nipo ridhaa kwenda kucheza, ila lazima kwanza wakaongee na waajiri wangu, wakikubaliana Lazima niende nikacheze na niende sehemu nyingine. Na mi lengo langu kubwa kwamba nipate changamoto sehemu nyingine, kwa sababu Lipuli nishacheza, nishazoeleka. Kwa hiyo hata mimi chachu yangu kubwa na kiu yangu ilikuwa nahitaji niende nikatafute changamoto sehemu nyingine.
Hadi sasa umeshaingia nyavuni mara 8 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Siri hasa mafanikio yako ni nini?
Kitu cha kwanza kilichosababisha mpaka mie kuwa vizuri katika msimu huu, kwanza ni maelekezo ya mwalimu, kwa sababu mwalimu alikuja mpya. Nilikaa na kufikiria kwamba nitaka nimsikilize mwalimu anachokitaka ili mimi niende nikafanye vizuri katika uwanja, na niliweka malengo kwamba msimu huu lazima na mimi nipambane ili nchi itambue mchango wangu. Kwa hiyo kikubwa zaidi nilikuwa namsikiliza anachokitaka, kufanya mazoezi, nidhamu, juhudi, ndo mpaka kufikia malengo haya niliyofikia.
Daruweshi Saliboko, wewe ni mkazi wa Ujiji Kigoma na sasa yupo kwao kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Asili ya jina Daruweshi limetokea wapi?
Jina la Daruweshi alinipa mzee, sikujua alikuwa na malengo gani kunipa na sijawahi kumuuliza, ila hapo baadaye nitaenda kumuuliza. Mzee wangu mimi, mshukuru Mwenyezi Mungu, ni mtu sana wa dini. Yaani Mwenyezi Mungu yuko mbele sana kwake yeye, yaani mtu sana wa dini. Kwa hiyo nahisi jina hilo niliwahi kumgusia mara moja zamani, aliniambia kama alitoa kwenye kitabu. Kwanza alikuwa hapendi mie kwanza nicheze mpira, alihitaji mie nisome, kusoma kwenye madrasa, niwe labda shehe, ila ndo Mungu akiamua kukuandikia kwamba hata kama jina linaweza likawa jina fulani, ila kipaji chako kipo sehemu fulani. Kwa hiyo mimi niliamua kucheza mpira, nikapambana, ndio nilipelekwa madrasa, nilisoma kidogo, sikusoma sana ile kivile.
Haya, na imani kubwa sana umeweza kuelewa mazungumzo hayo. Huyo ni Daruweshi Saliboko, mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Lipuli, na ameweza kuweza kueleza na kusema kwamba yeye anahitaji changamoto mpya kwa hivi sasa, na mkataba wake utakapomalizika pia maanake ni kwamba hatoendelea kuweza kuitumikia Lipuli na anataka kuweza kucheza soka sehemu nyingine. Maanake ni kwamba tayari Lipuli wameshakwisha kumzoea, kwa hiyo anataka kuweza kuonekana akiwa na timu nyingine ama akiwa ameweza kuvalia jezi nyingine. Yanga imeendelea kuweza kuhusishwa na kuweza kunasa saini za nyota hao ama wachezaji tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitikisa, na Daruweshi Saliboko pamoja na Paul Nonga, wachezaji ambao wanacheza kama washambuliaji pacha kwenye kikosi cha Lipuli, na wamefanikiwa kuweza kupachika mabao mengi tu kwenye kikosi hicho kwa muda wote ambao wameweza kucheza kwa pamoja. Imepelekea mpaka Daruweshi Saliboko kuona kwamba bila Paul Nonga yeye kiwango chake kama kinakuwa kinashuka hivi ama hajisikii furaha akicheza na mtu mwingine tofauti na Paul Nonga, lakini anapokuwa anacheza na Paul Nonga anakuwa kwenye kiwango bora zaidi, na anasema hivyo mwenyewe kama ambavyo umeweza kuweza kumsikia. Sasa Yanga ni moja ya klabu ambayo pia imekuwa ikizungumziwa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya usajili na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, na watu tofauti tofauti wamekuwa wakitoa maoni yao kuweza kusisitiza kwamba ni aina gani ya usajili ambao unatakiwa kuweza kufanyika, lakini huku pia lakini kwamba mchezaji akisajiliwa anaenda kuweza kuongeza changamoto, ikiwepo changamoto ya namba, kwa maana kama mchezaji huyo ataongezeka kwenye idadi ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo moja ama nafasi moja, maanake ni kwamba lazima kuwepo na changamoto ya namba. Beki mkongwe Kevin Patrick Yondani na mzungumzia, ameweza pia kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na aina ya usajili ambao mabosi wake wanatakiwa kuweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inakuwa kwenye kiwango kizuri, ama wachezaji ambao wanasajiliwa basi wanakuwa na tija ama watakuwa na tija katika kikosi hicho kuelekea katika msimu ujao. Baadhi japokuwa wachezaji wameendelea kuweza kutajwa kutakiwa na klabu ya soka ya Yanga katika kuelekea msimu ujao ambao ni Musa Mohamed kutoka Nkana Football Club. Ritie Makambo pia anatajwa kutokea Horoya AC ya nchini Guinea. Yuko winga Kinda kutokea klabu ya AS Vita, na mzungumzia Tuisila Kisinda, lakini pia Rayon Sports inatajwa Michael Sarpong huyo, lakini pia yuko Yasin Mustafa kutokea Polisi Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union pamoja na Abdul Halim Humud ambaye ni kiungo kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar. Hao ni baadhi ya nyota ambao wameendelea kuweza kuzungumziwa ama wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na Yanga. Yondani anasema kwamba katika usajili ujao safu ya ushambuliaji inapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza kwa kuletwa washambuliaji wenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao, kwani hivi sasa wanacheza vizuri na wanatengeneza nafasi nyingi, lakini changamoto inayowakabili ni kushindwa kutumia nafasi hizo kuweza kufunga mabao ipasavyo. Kevin Patrick Yondani akaongezea kuwa pia timu hiyo inahitaji kiungo mwingine mmoja wa pembeni atakayeweza kusaidiana na Mgana Bernard Morrison. Sasa hapa pengine Tuisila Kisinda ambaye amekuwa akizungumziwa zaidi pia, winga huyo kutokea nchini Kongo. Timu tuliyokuwa nayo sio mbaya, lakini tatizo linalotukabili ni safu ya ushambuliaji. Tumekosa washambuliaji hatari waliokuwa bora na uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Ninaamini kama mabosi wangu wakiifanyia kazi hilo kwa kusajili washambuliaji na viungo bora wa kutokea pembeni, nina matarajio makubwa ya timu yetu msimu ujao kuwa tishio zaidi. Hizo ndio sehemu zinazotakiwa kuweza kufanyiwa maboresho, lakini sio kusajili wachezaji wengi katika timu watakaokuwa hawana faida yoyote. Hiyo ni maoni kwa upande wa Kevin Patrick Yondani Cotton, beki mkongwe na mchezaji ambaye anaweza kusema kwamba kwa hivi sasa japokuwa hapati namba, lakini ni mmoja wa mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike hapa, muhimu sana, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili uweze kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi kila siku na kila wakati. Mwema.